Mwaka huu 2025 ni mwaka wa blessings za kutosha sana kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Baada ya ndoa ya Jux na Prissy na juzi kati pia wameshare na picha za ujauzito, na wengine walikuwa wanasema kwamba kuna tetesi ambazo walikuwa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa tayari Prissy ameshajifungua, japo taarifa hizo hazijathibitishwa mpaka kufikia muda huu hapa. Kwa upande wa pili bwana Ibraah na mwenyewe pia si unakumbuka amefunga ndoa kama wiki 2 ama siku kadhaa zimepita kule Burundi, si ndio? Na baada ya kufunga ndoa bwana, kwa wasiomjua mkewe anajulikana kama Hafsa. Sasa Hafsa bana, kupitia Instagram ya kwake na mwenyewe pia ameshare picha akionyesha akiwa na ujauzito, na ni kitu ambacho watu wengi bwana hawakutegemea. Baada ya Ibraah bana, kumbe wakati unafunga ndoa, kumbe tayari kibendi kilikuwa kishaanza kuonyesha. Sasa walikuwa na kamilisha tu taratibu za kufunga ndoa, lakini kuhusiana na ujauzito kumbe ni kitu ambacho kilikuwepo. Sasa huyu Mama Africa ambaye ndio jina bana na Hafsa analitumia kupitia Instagram ya kwake, alikuwa ameweka picha hizi hapa ambazo naziona, lakini pia akawa amesindikiza na caption ambayo ilisomeka kwamba "After being together for a while you proposed and I said yes, mashallah, we got married in front of our parents and Allah, alhamdulillah, look at Allah, he directly blessed us with a baby after our nikah. Now we are waiting to meet our baby. Dear husband of mine, thank you for being my ride or die," na kumtag Ibraah na kuweka emoji za love na kuweka #babychinga2025. Yes, wanategemea kupata mtoto mwaka huu 2025, na hapa kupitia caption ambayo nimetoka kuisoma bana, anajaribu kutupa historia tu namna ambavyo walikutana na Chinga, sema kwamba alikutana na Ibraah, Ibraah akaja akapropose, lakini mwisho wa siku wakaamua kufanya nikaa yao, na nikaa amesema kwamba alifanya mbele ya wazazi wao. Nakumbuka baada ya Ibraah kumaliza tour yake hapa Kenya akarudi zake Bongo kwa muda mfupi tu, lakini baadaye akaenda zake Burundi kwa ajili ya shughuli za kufunga ndoa. Sasa wanasema kwamba sasa hivi wanategemea kupata mtoto, sasa ni kitu ambacho wanakisubiri. Sasa hapa bana, Mama Africa ama Hafsa ukipenda, alikuwa kama anamappreciate Chinga kwa na anajiappreciate mwenyewe pia kwa namna ambavyo amemhold mpaka kufikia hatua hii ambayo wamefikia. Sasa just in case you didn't know bana, wakati Jux anategemea kupata mtoto yeye pamoja na Prissy, upande wa pili pia Chinga kwa maana ya Ibraah na mwenyewe pia anategemea kupata mtoto na Hafsa. Sasa ni wa mastaa wawili wa Bongo Flava ambao wanategemea kupata watoto mwaka huu 2025. Inabidi bado tumpe hongera zake Chinga, maana nadhani kwamba hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba Ibraah anaweza kawa serious to this extent, sababu hata nyuma kabisa hatujashuhudia kabisa masuala ya yeye kuwepo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo, lakini amekuja na style ambayo hatujategemea sana kutoka wasanii wengi. Wasanii wengi huwa wanakuwa na mahusiano, wanaacha, wanapata wapenzi wengine, wanaacha na vitu kama hivyo, kunatokea masuala ya kuzaa toto bila ndoa na vitu kama hivyo, lakini kwa Ibraah bana imekuwa ni tofauti kidogo. Mwamba amekuwa so serious kiasi kwamba ameamua kuingia kwenye ndoa na mtoto pia amefuatia na mambo mengine pia yanaendelea. Let's wait and see bana, lakini kikubwa ni kwamba hongera kwao, na maana kwamba hongera kwa Jux na pia hongera kwa Ibraah.